Freestyle, okay, twende.
Okay.
Okay.
Umeua wanakuita Baba Kaila, ni noma sana, sio freestyle.
Okay.
Ulizopiga zote za kuandika, hakuna noma, mea unaheshimika.
Okay.
Eyo mstahiki, mimi na wewe tutakuwa marafiki.
Okay.
Tunachofanya hiki tunamiliki, hiki kipaji hakika hakipitiki.
Okay. Yeah, huwezi kupanda ngazi. Okay. Yeah. Huwezi kupanda ngazi. Okay. Huwezi kupanda ngazi bila kunyanyua mguu. That's why kuna msingi, seko na chuo kikuu.
Yeah.
Ingawa mdomoni napiga sana miayo, ila namshukuru Mungu mikono machoni nayo. Sina papara za kudandia safari. Damu nayochemka haitegemei zari. Kilicho karibu na kitizama kwa mbali, ndio maana na jawabu kabla ya kuuliza swali.
Yeah. Swali.
Shere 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 shere.
Okay.
She shere shere.
Okay.
Shere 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 shere.
Okay.
Nani mnataka? Haya, zamu ya Mheshimiwa DC. DC yuko wapi? Mpe biti. Mpe biti, mpe biti Mheshimiwa DC. Makofi kwa Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC, karibu sana.
Lete biti, lete biti, lete biti. Bwana lete biti, lete biti. Mpe, mpe, mpe. Mimi na Mija, twende. Haya, Mija anza. Lete biti, lete biti. Sasa sikilizeni.
Mazingira ni jumla vitu vinavyotuzunguka, kuna mimea, kuna milima na wanyama kila rika.
Hapo vipi?
Mazingira ni jumla vitu vinavyotuzunguka, kuna mimea, kuna milima na wanyama kila rika, kuna maji, kuna hewa na vyote na kadhalika.
Hapo vipi?
Kwenye swala la kutunza, je, ni nani anahitajika?
Hapo vipi?
Mazingira ni sana, hilo swala linafahamika, tukiyatunza vizuri hapo tapofaidika, japo wengi hatuyatunzi tunaishia kuyaharibu. Sasa mazingira ni dawa ya kututibu, tapata sana mimi sijui nini kinatusibu, tunatupa sana taka cha ajabu hatuoni hata aibu.
Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Wapi tuelekee? Hilo swali mimi sina jibu, najaribu kuyaribu.
Hapo vipi?
Najua utaendelea, utaendelea taratibu. Naongea na daktari, naongea na muhasibu, naongea na machinga na mkulima wa zabibu. Na wewe unaisikiza, yeye msogea karibu.
Hapo vipi?
Kutunza mazingira lo swala nasisitiza tena, moyoni mwenzenu linaniumiza. Tunafeli wapi nature yetu kutuliza? Kwa kusema hili mi hapa sitomaliza. Tafuta kwanza mwanga sasa kwenye hili giza, shauliza sana mpaka nikapitiliza.
Hapo vipi? Hapo
Heri yenu nyinyi ambao mnanisikiza, tunza mazingira ili tuone miujiza. Tafuta kwanza mwanga sasa kwenye hili giza, shauliza sana mpaka nikapitiliza.
hapo vipi? Hapo vipi?
Heri yenu nyinyi ambao mnanisikiza, tunza mazingira ili tuone miujiza.
Hapo vipi?
Yalimtunza babu yakamtunza na bibi, na ndio kwa sababu kuyatunza inatubidi.
Hapo vipi?
Toeni sababu hip hop inahitaji spidi, usije pata tabu na tutu hip hop kufidi. Panda miti na kuepuka ukataji, kutupa taka mbali na vyanzo vya maji, kupata hewa safi kwenye mfumo wa upumuaji, kwa bei ya chini mbadala wa nishati.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Na kwa madini tunapataga samaki, kwa harakati sisi tunafanyaga chachi.
Hapo vipi?
Leo tendelewa tendelewa taratibu, naongea na daktari, naongea na muhasibu, naongea na machinga na mkulima wa zabibu.
Hapo vipi?
Na wewe unanisikiza, hem sogea karibu. Tunza mazingira swala nasisitiza, tena moyoni mwenzenu linaniumiza.
Hapo vipi?
Tunafeli wapi nature yetu kutuliza? Kwa kusema hili mi hapa sitomaliza.
Hapo vipi?
Tafuta kwanza mwanga sasa kwenye hili giza, shauliza sana mpaka nikapitiliza. Heri yenu nyinyi ambao wananisikiza, tunza mazingira ili tuone miujiza.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Tafuta kwanza mwanga sasa kwenye hili giza, shauliza sana mpaka nikapitiliza. Heri yenu nyinyi ambao mnanisikiza, tunza mazingira ili tuone miujiza.
Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, mpigeni makofi.
That's coming, baby. That's
Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, kikundi kinachokuja ni cha ngoma. Hawa ni walimu kutoka jiji la Dar es Salaam. Tunashiriki mambo mengi ya kiserikali kwenye harakati za kuipeperusha vizuri bendera ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa wanaokuja sasa ni walimu wa shule za msingi pamoja na sekondari. Karibuni kututazama.
Wale ninawatunza wote waje kwenye shughuli yangu wanitunze. Haiwezekani mimi nikawatunza kwa shughuli yao alafu mimi wasinitunze. Hapana. Na kwenye mchezo nimeomba jina la kwanza makusudi.
Niweze kufanikisha shughuli yangu. Nakumbuka watu wote, Mama Juma ni mtunza kabati, yule mwingine ni mtunza godoro. Sikuli. Yaani kila anayemtunza anitunze, sikubali. Hapa mchezo pesa.
Yo, jamani.
Hey, vipi?
Mama Ntumu, Safi Mama Juma. Vipi na mzigo wako wa kuni?
Hey, shoga yangu.
Ehe, mbona kama umekata miti?
Nilikata juzi.
Ulikata miti?
Wiki iliyopita nimetoka kule kukata miti, ndio imekauka.
Kwa ajili ya nini umekata miti?
Imekauka nimekata.
Umekata miti, kipindi unakata miti, ulipanda miti? Kwa nini ukapanda miti?
Hapana, sikuwa na huo muda. Sikuwa na huo muda.
Shoga umeyatimba.
Kwa nini?
Awe. Shoga mali asili. Shoga mali asili, umeharibu mazingira. Kwa kweli.
Jamani. Mimi sikujua.
Mgeni rasmi, nitumie nafasi hii, sio kwa maana ile niliyosema kuahirisha, lakini kwa maana ya kutoa neno la shukrani. Mheshimiwa diwani wa Ngorongoro, tafadhali karibu.
Ndugu watazamaji, nina kiongozi hapa wa Dar City Theater. Atatuambia leo alikuwa na event gani. Dar City imekufa haijafa?
Kwanza Dar City haijafa na sidhani kama itakufa, kwa sababu ukiangalia Dar City ni walimu wa sekondari na msingi na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo kufa labda walimu wa shule ya sekondari msingi wasiwepo ndio itakufa. Ila leo tulikopo na event ya upandaji wa miti na tumeipata kwa siku mbili tu, na ndio maana unakuja hata kuona mahudhurio hapa yakuwa mazuri. Ni siku mbili, mazoezi yamefanyika siku mbili. Kwa maana hiyo tunategemea kwenye mwenge labda tunaendelea itakuwa nzuri zaidi.
Walimu nyinyi ni wachapakazi, kila siku mko na wanafunzi muda wote, mkiingia asubuhi mnatoka jioni. Ni wakati gani mnaweza kufanya mazoezi na mkaperform vizuri kiasi hiki?
Huo huo jioni, wakati huo wa jioni lazima tunajigawa. Tunajigawa, wakati huo mfupi tunaenda kufanya mazoezi. Unajua hiki kitu ni kila mtu anavyopenda. Kwa hiyo mapenzi ndio anampelekea mtu kujigawa na kufanya hichi ulichokiona leo. Lakini nikwambie tu siku nyingi hatujafanya mazoezi. Lakini kwa moto huu ukifanya mazoezi itakuwa tofauti kabisa.
Hiki kikundi kimeshakuwa maarufu na kinaonyesha kwa fani kwamba ni watu ambao wana talent kubwa sana. Kuna watu wanatamani sana kushiriki nanyi, wanatumia mbinu gani au wana sifa gani zinatakiwa kujiunga na hicho kikundi?
Sifa wewe mwalimu, kwa sababu mwalimu ukimlisha sumu yeye ndio ataenda kuhamasisha wanafunzi. Na mwenyewe leo umeona mpaka mkuu wa wilaya kashangaa na akamwagizia mkurugenzi tuongezewe hela, tupewe hela shilingi 200,000. Kwa hiyo mwanzo mzuri, na nategemea kwa sababu tumefanya mbele ya madiwani shughuli zote za manispaa, nadhani tutakuwa tumezipata sisi.
Hongera sana.
Relax.